Amelala kitandani anaumwa, utajikuta hata ubonsa wote umeisha. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha ubonsa wake ni afya njema. Chanzo cha majivuno yote aliyonayo ni kwa sababu ana afya. Kikata afya, mekata mwili wake.
Unreserved and unrestrained.
Ndivyo ilivyo
Your love is wild, it's wild.
hata kwako dada, hata kwako baba, hata kwako kijana.
So I respond to you.
Maisha unayoishi katika hii dunia yana kitu ambacho kinashikilia maisha yako, yana kitu kinachosababisha maisha yako yaende.
Your love is wild, it's wild.
Ukiona kila siku naamka una afya, unaenda kwenye biashara zinaenda, unacheka na kufurahi, ni kwa sababu chanzo chako hakijakatwa.
Yes, you wanna ride on me with a melody, and you surround me with a song
Lakini ikitokea mtu mmoja akaenda kwa mganga wa kienyeji, ikitokea mtu mmoja ameenda kwenye nguvu za giza, akasema nataka uvuruge maisha ya yule binti anayetembea anajivuna, ambaye anatembea anafanya biashara zinaenda.
of deliverance from my enemy till all my fears. Now I'm no longer
Yule mganga akitaka kuvuruga maisha yako, ni muhimu ujue hata kuja kwako ana kwa ana kuvuruga maisha yako, ataenda kukata connection, ataenda kukata kile kinachosababisha uendelee kuwepo.
am a child.
Bado watu hawajanielewa. Ukiona mtu na akili timamu, ukiona mtu unaweza ukafikiria ukaenda chooni ukafanya mambo ukawa mtu ambaye unaitwa mtu mwenye akili timamu, ni kwa sababu ndani ya mwili wako kuna kitu ambacho kinasababisha uwe na akili timamu, ambacho kinasababisha uwe na mwonekano ulio nao, ambacho hicho kitu sio mwili wako. Usione kila chizi unayemwona hajielewi, hana akili nzima. Usione machizi wanaokota makopo barabarani. Usione watu wanakojoa mbele ya watu hawaoni aibu. Usifikiri walikuwa hivyo, wengine walikuwa wana akili timamu kama wewe. Lakini mtu mmoja alienda kwa mtaalamu, akaenda akakata kinachosababisha yule mtu awe na akili timamu. Maana akaenda kwa mtaalamu. Ukienda kwa mtaalamu, yule mtaalamu akavuta nafsi yake, akajua ya kwamba mwanadamu ili aendelee kuishi na kuwa salama, anahitaji ndani yake awe na roho iliyo salama, anahitaji ndani yake awe na nafsi iliyo salama, anahitaji ndani yake awe na akili zinazochaji vizuri, anahitaji ndani yake awe na nafsi ambayo iko salama. Ni kama vile gari unaona linaenda, ukiondoa injini hakuna gari hapo. Ndivyo ilivyo nafsi ya mtu iko ndani ya mtu, ni kama injini ya mtu. Kwa hiyo mtu anapo